Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, kwa namna ya pekee katika siku nyingine ya leo ninawakaribisha nyote katika mfululizo wa siku 40 za maombi. Kama familia ya Mungu ulimwenguni kote tumeungana katika kutafuta uso wa Bwana kwa maombi na tukipata masomo yanayotutia moyo kwa namna ya pekee katika safari yetu ya imani. Na leo kwa namna ya pekee katika siku ya 36 katika mwezi wa 6 tarehe 7 mwaka huu 2022 tutakuwa na somo lingine zuri litakalotutia moyo, lakini maombi ya pekee ambayo tutayapeleka mbele za Mwenyezi Mungu. Na leo utakuwa nami Mchungaji James Benedicto Didas. Kwa namna ya pekee napenda kuwakaribisha sana. Leo somo letu linasema ujumbe wa malaika wa kwanza. Ujumbe wa malaika wa kwanza. Na fungu letu kuu linapatikana katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 6 na mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Mcheni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Hilo ndilo fungu letu kuu katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 6 na wa 7. Na kabla hatujaendelea katika somo letu la siku ya leo la ujumbe wa malaika wa kwanza, hebu tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, muumbaji uliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, asante kwa kuwa umesafiri nasi kwa siku takriban 35 na leo ni siku ya 36, bado tukiwa tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu katika siku hizi za maombi kama familia yako ya kanisa. Liko somo zuri mbele yetu linalohusu ujumbe wa malaika wa kwanza, somo linalokuinua wewe kama muumbaji. Hebu sema nasi na uguse mioyo yetu kwa namna ya pekee. Tukupende, tukuthamini kwa sababu wewe ni muumbaji wetu na mwokozi wetu. Na jina lako litukuzwe kwa siku ya leo. Tunaomba kwa imani kwa Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Wapendwa, Waadventista wa Sabato wana wito wa pekee wa kutangaza kwa maneno na kwa matendo ujumbe wa malaika watatu katika dunia yote, katika maandalizi ya kurudi mara ya pili kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na msingi wa ujumbe wa malaika watatu ni Injili ya milele. Na Injili maana yake ni habari njema. Na hiyo habari njema ni kwamba Yesu ni Mwokozi wako, na kwamba kwa kumpokea kwa imani iliyo hai unapokea utakaso na ushindi dhidi ya dhambi na unapata uzima wa milele. Kwa hiyo wito wangu mapema kabisa ni kwamba kumpokea Bwana Yesu Mwokozi wetu kama Mwokozi wako na Bwana wa maisha yako kuna kupatia tumaini la uzima wa milele. Maana hiyo ndiyo habari njema. Na ujumbe wa malaika wa kwanza kama kiini cha somo letu la leo, ujumbe huu una wito maalum. Ni wito wa ibada ya kweli. Ni wito kwa jamii zote za wanadamu wa kumwabudu Mungu pekee. Na kwa nini Mungu pekee ndiye aabudiwe? Ni kwa sababu yeye ndiye anayestahili kuabudiwa, kwa sababu yeye ni muumbaji wetu. Fungu tulilosoma linamtambulisha kama muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji na vyote vilivyomo. Na hata akaenda mbele zaidi, sisi ni viumbe wa tofauti, tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na hata habari njema kwa upande mwingine wa shilingi, kwa nini Mungu anastahili kupokea ibada yetu? Dhambi ilipoleta uharibifu wakati wa anguko, ulimwengu ulipotoka mikononi mwa Mungu ulikuwa mkamilifu. Mungu alikuwa na mpango wa mwanadamu kuishi katika ulimwengu mkamilifu milele na viumbe vyote vilivyokuwa vikamilifu. Kama Mungu alivyohitimisha kazi yake akasema kila kitu ni chema. Dhambi ilipokuja ikaleta uharibifu. Lakini je, Mungu alituacha bila tumaini lolote baada ya anguko? Katikati ya laana na adhabu ya dhambi wakati wa anguko, Mungu mwenyewe anatangaza habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Na habari njema anayoitangaza ukisoma katika Mwanzo sura ya 3:15, anaposema, anaozungumza laana kwa nyoka, anasema nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati yako na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Alikuwa anazungumza habari ya uzao wa mwanamke ambaye ni Yesu Kristo. Mpendwa, utimilifu wa wakati ulipofika, Mungu mwenyewe katika nafsi ya mwana alikuja, alishuka akakaa kwetu. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo Kristo alikuja ili afanye uumbaji mpya. Uumbaji wa mwanzo ulipoharibiwa na dhambi, Yesu alipokuja wakati ule wa mara ya kwanza, alikuja ili afanye uumbaji mpya, ili aukamilishe ukombozi wetu na kuvirejesha sura na mfano wa Mungu vilivyokuwa vimeharibiwa na dhambi. Kwa hiyo Mungu anastahili ibada yetu, maana sisi tu wake mara mbili, kwa kuwa alituumba. Na hata dhambi ilipokuja ikaleta uharibifu, alikuja kutuumba upya, kuturejesha katika hali ambayo alikusudia tangu mwanzo. Kwa hiyo Mungu anastahili kuabudiwa kwa sababu yeye ni muumbaji wetu, lakini pia yeye ni mwokozi wetu. Kwa hiyo injili ya milele, ujumbe wa malaika wa kwanza, ni ujumbe unaotuita jamii zote za wanadamu katika ibada ya kweli inayoelekezwa kwa Mungu muumbaji. Na nikwambie kwamba ukweli wa ujumbe wa malaika wa kwanza unasimama kinyume na nadharia nyingi za uongo zinazodai kwamba ulimwengu ulitokea kama ajali. Hebu fikiria jinsi tulivyoumbwa. Mtunga Zaburi anapozungumza katika Zaburi ya 139 fungu la 14 anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Lakini nadharia ziliibuka, maana ni yule adui wa Mungu na adui yetu Shetani anaibua nadharia mbalimbali zinazodai kwamba sisi tulitokea kwa nasibu na kwamba hatukutokea kwa kuumbwa na Mungu. Na nadharia zingine tulizojifunza kule shuleni, nakumbuka tulifundishwa ile nadharia ya mgeuko kwamba sisi tulitokea katika jamii ya wanyama fulani kama nyani na sokwe. Lakini mimi mpendwa, ushuhuda wangu binafsi mdogo ulinipatia ukweli dhidi ya uongo huu wa nadharia za mgeuko na nadharia zingine zinazodai kwamba hatukuumbwa na Mungu. Kwa mfano hii kwamba tulitokana na jamii ya wanyama kama nyani au sokwe. Mimi nyumbani kwetu nilipozaliwa tunaishi chini ya mlima, na ule mlima ulikuwa na nyani wengi sana. Hata sasa bado wapo kule. Na wale nyani mara nyingi wamekuwa wakija nyumbani wanaharibu mazao, watakula mapapai, maembe, wanakamata kuku na mbuzi, wanaharibu mazao, karanga na miogo na viazi, hakuna wanachobakiza. Sasa nilipokuwa mdogo nilipofundishwa shuleni kwamba nilitokea kama nyani, na nyani hawa kweli wako karibu tu nyumbani kwetu, Na siku moja sikuwahi kuona nyani aliyegeuka akaja nyumbani akatuambia kwamba sasa na mimi leo nimemaliza hatua za mgeuko, nimekuwa mwanadamu. Nilipokuwa nikijaribu kulinganisha ukweli wa Biblia na kile nilichofundishwa shuleni na nikiangalia na hawa nyani, nilipata ukweli kwamba neno la Mungu ndiyo kweli, kwamba tuliumbwa na Mungu, hatukutokea kama ajali au nasibu au kama wanyama fulani. Tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba kuna fundi stadi, kuna msanifu aliyeunda kwa ustadi mkuu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Yeye alifanya kwa maarifa ya juu kuliko viumbe. Kuna nafsi ambayo ina akili, ina maarifa na ufahamu wa juu kuliko viumbe na asili. Hiyo nafsi iliyoleta vitu vyote katika uwepo, iliyoleta asili katika uwepo, iliyotundika malimwengu katika anga, iliyopamba dunia, aliyepamba dunia na viumbe hai. Habari njema ni kwamba huyo ni Mungu. Na ninakupendekezea mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwamba tumwabudu Mungu kwa sababu yeye anastahili ibada yetu, kwa sababu ndiye aliyetuumba. Lakini Mungu ndiye mtegemezaji wa maisha, ndiye mpaji wa vipawa vyote vilivyo vyema. Yeye ni mruzuku wa uhai, yeye ndiye mtegemezaji wa maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anastahili nafasi ya kwanza na anastahili kuabudiwa milele, maana alituumba na alitukomboa. Kwa hiyo nadharia hizi ni mbinu za shetani za udanganyifu kutuambia kwamba hatukuumbwa na Mungu, na hivyo kama hatukuumbwa na Mungu basi hastahili ibada yetu. Kwa nini? Siku zote huyu shetani ametafuta kutoa mahali pa Mungu ili aabudiwe yeye badala ya Mungu, na ndiyo maana anaibua mawazo katika akili za binadamu na kutaka kutuambia kwamba sisi hatukuumbwa na Mungu, ili kwa namna hiyo ibada ielekezwe kwake. Lakini habari njema ni kwamba Mungu pekee ndiye anayestahili ibada yetu. Kuna upande mwingine wa ukweli au wa ujumbe wa malaika wa kwanza. Ujumbe wa malaika wa kwanza una ukweli mwingine wa pekee, na huu ukweli wa ujumbe huu wa malaika wa kwanza unahusiana na Sabato, Sabato ya siku ya saba. Ukweli huu ni ukweli muhimu sana tunapoangalia ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwa namna gani? Sabato ni alama ya utambulisho wa Mungu. Ukiangalia hasa katika amri za Mungu, katika amri ya nne. Amri ya nne ambayo inapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 na ule mstari wa 8 hadi 11, inayosema Mungu aliumba kwa siku sita vitu vyote. Na hivyo basi wito, ujumbe wa malaika wa kwanza unawaita wanadamu wote wanaoamini kwamba waliumbwa na Mungu, unawaita katika ibada ya kweli ya kuitunza Sabato, Sabato ya siku ya saba, siyo Sabato nyingine yoyote ambayo ni ubunifu wa kibinadamu. Sabato ni ishara ya utakaso. Sabato ni muhuri wa Mungu. Sabato ni wito wa jamii ya wanadamu wa kumpokea Mungu kama muumbaji na kama mwokozi anayetuweka huru dhidi ya dhambi zetu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ninakupendekezea katika siku ya leo kwamba umkubali Kristo maishani mwako. Yeye aliye muumbaji mara mbili, aliyetuumba mwanzo na baada ya dhambi akaja kufanya uumbaji mpya, na anayetuita kuishika sabato yake na amri zake zingine. Maana wale wanaoitwa watu wa Mungu wa wakati wa mwisho wanatambulishwa kwa alama ya kushika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Na hasa amri ya nne itatokeza kwa watu wa Mungu wa siku za mwisho ni waaminifu katika kuitunza sabato ya Mungu. Wito wangu kwako siku ya leo ni kwamba je, utaushikilia utambulisho wako wa wakati wa mwisho katika Yesu na kumruhusu ayaishi maisha yake ndani yako? Je, unaamini kwamba uhusiano huu wa karibu na Yesu unaweza kukupatia ujasiri katika hukumu? Nikualike leo uyasalimishe maisha yako kwa Yesu. Umamue kwa dhati kumpenda Mungu na kumwabudu yeye, maana ndiye anayestahili kuabudiwa na sio kiumbe wala kitu chochote.
Nikualike uitunze sabato ya Mungu kama anavyotaka, sabato ya Mungu ambayo ni alama inayopambanua watu wake wa kweli wa siku za mwisho. Mpendwa msikilizaji, tunapofikia mwisho wa somo hili, tutakuwa na wasaa mzuri sana wa maombi, maana tuko katika siku 40 za maombi. Na leo kwa namna ya pekee tutakuwa na maombi kama ifuatavyo. Tunakumbuka kwa namna ya pekee kwamba mkutano wa conference kuu ya ulimwengu, familia ya kanisa iko kule Marekani katika kupanga kazi na kuchagua viongozi, na hivyo tukumbuke sana kuombea mikutano hii ya siku 6. Siku ya kwanza imepita na wanaelekea siku ya pili. Basi tuombe Bwana atende kazi kwa namna ya pekee na kujitwalia utukufu kwa kujipatia viongozi wenye njozi, viongozi watakaosimama katika imeandikwa, viongozi ambao hawatakubali kuyumbishwa, bali watakuwa wenye hekima wakiongozwa na Roho wa Mungu. Na hivyo tukumbuke kuombea mikutano hii. Lakini pia omba ili Mungu atukuzwe katika maisha yako kama muumbaji na mwokozi. Lakini omba kwa ajili ya uelewa wa wazi zaidi ya utambulisho wako wa wakati wa mwisho. Ujue wewe ni nani, na tunasimama katika ramani ya unabii. Sisi ni watu wa Mungu wa wakati wa mwisho, tunaopaswa kuwa wenye kushika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Lakini pia tutaomba kwamba Mungu akusaidie ni kwa namna gani unaweza kuweka imani yako kwa usalama katika kipindi hiki cha hukumu. Ni wapi utaweka imani yako katika kipindi hiki ambacho hukumu hata sasa inaendelea, hukumu ya upelelezi kabla ya hukumu ile ya mwisho ya maamuzi. Lakini pia tutaomba kwa ajili ya kaka zetu na dada zetu katika imani ambao wako katika maeneo magumu kwenye nchi zile ambazo zina migogoro ya kisiasa, migogoro ya kiserikali, au nchi ambazo zinabanwa, zinatendewa isivyo na hawapati uhuru wa kuabudu. Tunakumbuka kule China na hata Ukraine na hata nchi zingine, hata majirani zetu Kongo na Rwanda hakuko shwari. Tunaomba tuwakumbuke katika maombi ili Mungu aingilie kati. Kuna ndugu zetu ambao ni wa imani, lakini wengine ni watu wa Mungu ambao bado wako nje ya imani. Basi tuombe Mungu atende muujiza ili waweze kupata nafasi ya kuabudu na injili isonge mbele, hatimaye kazi ikamilike, twende nyumbani. Lakini mwisho utaomba kuhusu jinsi unavyoweza kuwategemeza hawa waumini katika sehemu hii ya dunia, hizi sehemu zenye changamoto, na nikupendekezee kwamba sio leo tu wala baada tu ya siku hizi 40 kukoma, tuwakumbuke kuna nchi nyingi injili haijafika. Tuombe kwamba Mungu aweze kufungua milango, kazi yake iweze kupenya na kufika katika maeneo hayo magumu. Basi Bwana atubariki kwa namna ya pekee. Na sasa hebu tujinyenyekeze kwa Mungu na tupate kuomba. Uhimidiwe milele zote Yehova Mfalme, Mungu mkuu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, mwenye fadhili, Mungu uliye pendo, wewe unatupenda upeo. Asante kwa sababu wewe ndiye mruzuku, mtegemezaji, wewe ndiye mpaji wa uhai. Wewe ni Mungu mkuu uliyeumba ukatundika malimwengu katika anga. Wewe ni Mungu uliyeipamba dunia kwa viumbe hai. Na tunashukuru kwa sababu umejifunua kwetu kwa namna ya pekee, katika asili, katika Roho wako, katika neno lako lililovuviwa. Bwana, unajifunua kwetu siku kwa siku na unataka tukujue, na kwa namna hiyo unataka tuelekeze ibada yetu kwako. Ujumbe wa leo umetukumbusha kwamba unastahili kuabudiwa, wewe uliye muumbaji. Utusaidie kwa namna ambavyo tumekuabudu kwa unyonge, tusaidie tukuabudu kwa kicho na unyenyekevu, tukikuabudu katika roho na kweli, maana wewe peke yako unastahili ibada yetu. Mungu wa mbinguni, kwa namna ya pekee tunaomba utupatie Roho wako, maana kama tungepata kipawa cha Roho wako akatujaa kama siku ile ya Pentekoste, kazi yako ingemalizika. Tungependana tukashikamana kwa umoja na kazi yako ingemalizika. Tunaomba utuunganishe kwa umoja kwa kuwepo kwa Roho wako. Na hata sasa mkutano mkuu wa kanisa, familia yako katika ulimwengu wote kule St. Louis Marekani, ninakusihi kwa namna ya pekee Bwana, tuone nguvu ya Roho wako ikitenda kazi katika mkutano ule. Ujitwalie utukufu, kazi zitakazopangwa, marekebisho yatakayofanywa, Bwana, viongozi watakaochaguliwa, uwe ni mwanzo mpya wa bidii na hari Na weledi katika kufanya kazi yako tunapokaribia mwisho wa wakati. Pambano kuu linapofika miisho yake, Bwana, tuwe tumekuwa tayari, kazi yako imemalizika na urudi utupeleke nyumbani. Tunakusihi Bwana, utusaidie tutambue kwamba wewe ndiwe uliyetuumba na wewe ni Mwokozi wetu, hivyo tukuabudu. Lakini Bwana, utusaidie ili tuwe na imani thabiti kwako, maana hakuna mahali tunapoweza kutegemea na kuamini kitu kingine kitakachotuhakikishia usalama wa maisha yetu. Na Kristo unakuja hivi upesi, na neno lako linataka tuwe watu wenye imani waliosimika mizizi yao katika kweli, katika imeandikwa. Tusaidie, utuwezeshe kuwa na utambuzi, Roho wako akituelekeza katika kutambua kwamba sisi ni watu wako, kanisa la masalio la wakati wa mwisho, tunaobeba nuru, wafanyakazi wa bia pamoja nawe katika mpango wa wokovu. Utusaidie Kristo tujitambue. Lakini pia tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu katika nchi nyingi, nchi ambazo kuna migogoro ya kisiasa, nchi ambazo hakuna uhuru wa kuabudu, nchi zingine kama kule Djibouti injili haijapenya. Hata ule mpango Bwana ukamilishe wa kujenga kile chuo. Kumbuka shida iko Rwanda na Burundi, hakuna amani. Kuna rafiki alinitumia ujumbe kutoka kule kwamba hakuna amani. Ninakusihi uingilie kati. Kule Ukraine kuna watu wako, uwafariji na kuwapa tumaini. Kule China ambapo ibada ni ya shida, Bwana ujitwalie utukufu unapoingilia kati na kuleta amani na watu wako wapate kukuabudu. Siku zote utusaidie maombi yetu na namna yote tunayoweza kufanya kuwasaidia, ili tuwe familia pana iliyoshikamana kwa ajili ya kungoja unapokuja mara ya pili tukifanya kazi yako. Asante Yesu kwa sababu utatubariki na utatupatia vipawa vyote na mahitaji yanayotusaidia maisha haya, lakini zaidi maisha ya umilele. Na utakapokuja ng'ambo ya ulimwengu wenye changamoto, tuwe tayari kwa ajili ya umilele. Asante Yesu, umesikia na utatutendea kwa kadri ya wingi wa fadhili, upendo na wingi wa ukarimu wako, kwa kuwa tunaomba kwa imani kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Nikualike tena tunapofikia miisho ya somo letu la leo, tuendelee kufuatilia masomo yetu yanayokuja na tutabarikiwa zaidi. Ulikuwa nami leo Mchungaji James Benedicto Didas. Bwana akubariki mpaka wakati mwingine. Amina.